Rahma. Rahma, ina maana kumbe wewe unaniambia unaenda shule, kumbe kazi yako ndio hii, ndio?
Hapana kaka.
Mimi natoa hela zangu, mdomo wangu nakusomesha, kumbe upumbavu unaofanya ndio huu.
Hapana kaka, hapana kaka, ukanikuta hapo.
Eh? Ina maana kama ulikuwa hutaki shule si bora ungeniambia.
Hapana kaka, shule nataka. Hapana kaka, nisamehe, ukanikuta hapo tu. Sijui kaka.
Huyu nani? Ina maana kumbe mimi natoa hela zangu kusomesha wewe, alafu unakuja kufanya mambo malaya.
Kaka nisamehe, mimi sijui. Hapana kaka, hapana.
Eh?
Kaka mimi sijui, kanikuta hapo. Kaka nisamehe.
Ina maana kumbe mimi kila siku nakupa hela za shule, mimi nalipa ada, nakupa hela za shule, nakusomesha mimi, alafu unakuja kufanya malaya. Huyu mdogo wangu.
Hapana. Kaka nisamehe.
Hivi bro una mtoto? Wewe una mtoto?
Ah, mimi nani?
Au una mdogo?
Nani?
Kwa nini unakuja kutembea na mwanafunzi?
Ah, mimi sasa hivi naondoka tu mimi.
Alafu mimi ni mdogo wangu.
Ila
Yaani bro, angalia bro. Nakuheshimu sana, unajua huyu ni mdogo wangu. Mimi naumia, mimi namsomesha mdogo wangu. Maisha gani ambayo tunaishi? Kwani wanawake wamekosekana? Wanawake wapo kibao mpaka unakuja kufuata wanafunzi. Hii ndio tabia gani mdogo wangu? Tabia gani ambayo unanifanyia mimi? Wewe tembea mdogo wangu wewe. Mimi nitakufunga nakwambia, kwa sababu ni mwanafunzi. Mimi mdogo wangu nampenda. Mdogo wangu.
Kaka nisamehe.
Kumbuka baba na mama amekufa.
Ndio.
Tumebaki wawili tu mdogo wangu. Na mama amesema nisijaribu kukupiga makofi, nisijaribu kukupiga.
Kaka nisamehe.
Usitake kunilazimisha mimi nikupiga mdogo wangu.
Kaka nisamehe, sirudii tena kaka.
Sasa kama ungekuwa hutaki shule ungeniambia, lakini mbona nifanye mambo kama mdogo wangu, mimi naumia.
Hapana, ukanikuta hapo.
Nahangaika kwa sababu yako mdogo wangu.
Najua kaka, nisamehe.
Mimi nimekukosea nini mdogo wangu?
Hapana kaka.
Mimi najua.
Kaka nisamehe.
Sasa kuna angalia utu basi. Hawa ni watoto wanasoma. Sio tunafuata watoto wadogo kama hivyo wanafunzi, tunakuja tunalagai wanapa. Hivyo ukimpa mimba utachukua utamkubali wewe. Wewe utamkubali, utamfanya mtoto wako apate shida. Wewe blaza unakuwa hivi kweli una mtoto rafiki yangu wewe? Hauna mtoto kweli wewe? Eh? Watoto wadogo tunawaharibu. Watoto wanasoma tunawaharibu kweli kama huyu si mtoto huyu. Mimi nitakufunga unajua.
basi nisamee brother.
Mimi nitakufunga nakwambia.
Haki ya Mungu sirudi.
Kwa sababu nakwambia mimi nitakufunga.
No.
Kwa sababu nyewe unaniibia, unarejea ndoto zangu kwa mdogo wangu. Mdogo wangu mimi nampenda sana, namsomesha asome. Wewe unakuja hivi ukimpa mimba wewe utamkimbia. Wangapi wamepewa mimba hawajamaliza masomo yao? Wangapi wanasoma wamepewa mimba na watu wanakimbia mimba zao. Wewe ukimpa mimba utamkimbia. Utamkimbia huyo. Mimi mdogo wangu namthamini. Kama ndio tabia zako mimi nakwambia nitakufunga. Kwa sababu mimi najua maisha tunaishi tunategemeana. Kuna leo na kesho. Wana kapu kibao rafiki yangu, mbona tunakuja kutembea na mdogo wangu? Rahma nakwambia kama hutaki shule naomba uniambie.
Hapana kaka, nisamehe.
Kama hutaki shule naomba uniambie nakwambia.
Yaani nilaghai kaka, nisamehe, sirudi tena.
Mimi nakupa hela za shule mdogo wangu kwa sababu huyu.
Kaka nisamehe.
Ya nakwambia mimi nitakufunga. Mimi nitakufunga. Kama ndio hivyo mnategemea wanafunzi mnapa mimba, alafu watoto wasome shule, alafu mnakimbia mimba. Mimi nitakufunga nakwambia. Kwa sababu nyinyi ndio mnafanya vizazi hivi maskini. Kwa upumbavu ambao mnafanya nyinyi. Mnapa watoto mimba alafu mimba mnazikataa. Mwisho wa siku watoto wanakuja kupata shida. Watoto wanakuwa maskini. Hivi ni haki kweli? Hii ni haki? Mimi nakwambia nitakufunga. Siwezi kuacha salama kwa sababu serikali kila siku inaongelea swala hili. Nyinyi mnaifanya nyinyi mnakuja kuharibia watoto watu. Sasa mimi nitakufunga.